Mama mmoja akaanguka. Kwa nikaenda pale, hey, hey, akaanguza jagi. Akamwamsha akaketi. Tena akarudi. Na maneno anayosema, asema na nitamwendea tu kwa mganga mpaka anakufa. Haiwezekani. Sasa sikuwa na Roho Mtakatifu, akili ya kawaida tu. Yeye anaendea kwa mganga tena hapa. Na wakaniambia huyu mama nimeipa jina, ana mke mwenza ndio huyu. So kumbe alikuwa na pass information kwa huyu. Pepo kama ile hata upambane vipi itachukua miaka.
Wajaze maji yaishe
Anapitisha information ifikie huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kuna na wale wengine ambao wanapitisha information.
Ah.
So usipokuwa na Roho Mtakatifu, now wacha turudi huko. Roho Mtakatifu anapokusaidia kukuambia hii ni dhambi na uombe Mungu msamaha na aruhusu damu ya Yesu ije itoe hiyo damu, utajuaje umesamehewa? Anza kuwa na amani. Unaelewana? Si Roho ndiye alikwambia kwamba hii ni dhambi?
Eh.
Si umeomba msamaha kwa Mungu na unaamini ya kwamba Bwana amefanya nini?
Eh.
Amenisamehe.
Samehe.
Sasa anza kuwa na amani, wacha kutembea katika kifungo cha nini? Cha hiyo dhambi tena.
Yaani mwalimu, utaanza tu kuhisi
Uhisi tu amani.
ile kushtakiwa inapungua, haipo sasa.
Haipo, imepotea. Maana Warumi 8:1 inasema hakuna sasa hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu.
Eh.
Bora tu ukisamehewa uoshwe, unaanza kuwa na amani.
Eh.
Lakini kitu kikubwa sasa, tahadhari ni hii. Ukakumbuka hiyo dhambi na ukahukumika kwa hiyo dhambi, ukasema au nitaenda motoni kwa hiyo dhambi. Hiyo ni mistake. Umedisqualify, umekataa sasa kazi ya msalaba. Tutaelewana watumishi wa Mungu. So kama umejua kweli kwamba hii ni dhambi ambayo Roho amenishuhudia kupitia maandiko au kupitia kitu chochote kwamba ni dhambi, nimeenda kwenye makoti nikaomba msamaha, achana nayo sasa. Yaani unaiacha na unaisahau. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Haleluya.
Amen.
Je, kama mtumishi wa Mungu amesoma kitu hapo? Kuna kitu tumesoma hapo? Hebu tusome kitabu maandiko. Unaona, ulimi wako ukataja hiyo dhambi tena. Ulimi wako ukataja hiyo dhambi tena. Hiyo dhambi utakuwa umekataa kazi ya msalaba. Na unapotubu, Roho amekushuhudia na unatubu, hiyo dhambi sasa umeiweka wapi? Pale msalabani. Hebu tusome maandiko katika Isaya 54:17. Hii sasa inakuwa kwa watu, tunaambia hata watenda dhambi na watu kama hao. Hii inakuwa kwa yule mtu ambaye amesamehewa dhambi.
Isaya 54 mstari wa 17.
17.
Nasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa,
Sasa tunarudi hapa hiyo sehemu ya pili, ulimi. Tusoma
na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu
katika hukumu. Sikiliza vizuri.
utauhukumu kuwa mkosa.
Utauhukumu kuwa nini?
Mkosa.
Mkosa.
Huu ndio urithi wa watumishi
Huu ni urithi wa nani? Wa watumishi. Lakini tuna
wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
uwe ulimi wako au ulimi wa mtu akwambie kwamba wewe hiyo usherati ulifanya unafikiri tulisahau. Sikiliza vizuri. Ukirudi kwa huyu mtu, wewe achana naye, si ulisahau, sio ilipita, achana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukireact mwambie huyu mtu, mwanze vita hapo, umedisqualify. Wewe ukijua kwamba mimi nilisamehewa, una amani na Mungu, sio na wanadamu. Wanadamu watasema tu.
Haya, tumemaliza hapo, tunaenda exchange nyingine. Tunaenda kwa ya ngapi sasa? Ya nne hiyo. So hapa Yesu alikufa kifo chetu ili sisi tushiriki katika maisha yake au tuishi maisha yake. Hiyo ni ya ngapi?
Ya nne.
Hii ambayo tunaandika. Ya nne.
Kifo chetu
Ya nne hiyo.
Ya nne.
Yesu alishiriki.
Yesu alikufa kifo chetu ili tushiriki uzima wake au tuwe na uzima wake. Ni nani aliyekuwa anakistahili?
Yesu.
Nani alikuwa anastahili hicho kifo?
Mimi.
Kwa hivyo akafa kifo chetu. Nani sasa anafaa kuishi maisha ya mwingine?
Mimi nafaa kuishi.
Sisi tunaishi maisha yake. Haleluya.
Amen.
Unajua kitu ambacho shetani alikuwa amesababisha, alikuwa ametuletea haya mauti. Tukisoma katika Yohana 10:10 mpaka 11. Usikilize kila ambacho Kristo alifanya, ndio sisi tukapata kila ambacho tunakizungumzia hapa.
Yohana sura ya 10 mstari wa 10 sema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Unaona shetani alikuwa na hiyo intention kwamba atuibe, atuchinje na afanye nini?
Kutuharibu.
Na atuharibu, ili tusiishi uzima wa Kristo, tuishi uzima ambao ni wa temporary na mwishowe tuende katika moto. Lakini Kristo alipokuja,
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
uzima tena kisha tuwe nao tele. Ndio maana hii chapter tulikuwa naye katika chapter 6, hii scripture. Uzima kisha tena, unaona? So ukisoma maandiko unafaa tu uwe unasoma ukiangalia ni nini ambacho Kristo anazungumzia hapa. Nalikuja ili wawe na uzima. Hebu rudia kusoma hiyo statement mtumishi.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Uzima, hapa tunaona uzima aina ngapi?
Mbili.
Ni aina ngapi?
Mbili.
Ibisho, umeona uzima aina ngapi? Hata huko kwa uzima. Umeona uzima aina ngapi?
Mbili.
Mbili. Hebu tuelezee sasa mtumishi wa Mungu pale. Inamaanisha uzima upi na upi?
Anasema uzima kisha muwe nao tele, maana ya kwamba si uzima tu wa hapa duniani, bali kuna uzima ambao ni endelevu kabisa
Tele ambao ni wa milele. Ule tele. Lakini hapa duniani tunafaa pia tuwe na nini?
na uzima.
Maana ya Isaya 53:5. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa.
Amina.
Haya, mstari wa 11 tuone ni nini ambacho alifanya.
Mstari wa 11 nasema, mimi ndimi mchungaji mwema.
Nini?
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Sasa alitoa uhai wake kwa ajili ya nani? Sawa sawa. Uhai aliyokuwa anaishi yeye akautoa akapeana kwa nani? Kwetu sisi. Haleluya. Tumeielewa hiyo. Kwa hivyo tunaposema kwamba alikufa kifo chetu ili sisi tuishi maisha yake, tuna maandiko ya kuthibitisha lile ambalo tunazungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwani ndiye akuje afe? Kwa nini ilimbidi tu afe? Kwa nini hangesema tu na lifanyike kwamba wote duniani mmesamehewa? Bwana hapendi sana kukata maandiko yake. Bwana hapendi sana kwenda shortcut, kwamba japo kwa nilisema hivi lakini niliona hivi. Ili alifanya hivyo ili maandiko yatimie. Tunaelewana? Ni maandiko yapi ambayo anayatimiza hapa? Warumi 6:23. Kwa nini ilimbidi afe?
Kwa nini hangesema tu watu wote wamesamehewa? Kwa sababu ilikuwa ishaandikwa. Soma mtumishi.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Sasa dhambi zetu hangesema tu watu wote wasamehewe, ilifaa afe. Kwa nini? Ili maandiko yafanye nini?
Yatimie.
Yatimie. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio sababu ilimbidi afe. Ndio maana sisi tukapata maisha yake. Na kwa kusema ukweli, kama hangekufa, pia kama hangekufa nini kingefanyika?
Tusingepata uzima.
Asingetupa uzima. Haleluya. Okay, now ni tawi tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hivyo tunazungumzia mabadilishano ya kiungu, divine exchange, kila ambacho kilitustahili sisi Yesu Kristo akakichukua. Sasa sisi tukapata uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa alichukua dhambi, na sio dhambi tu, pamoja na adhabu, ili sisi tuishi. Ya pili ilikuwa nini?
Aliweza kujeruhiwa ili mimi nikaweze kupona.
Alijeruhiwa ili he was wounded that we may be healed. Haleluya. Yeye alifanya nini? Alijeruhiwa ili sisi tufanye nini? So katika hilo unapata katika Isaya 53:4 na 6, kile tumesoma tukateremka. Na alipotupea sisi uwezo, sasa hivi tukuwekea mkono mtu anapona, kutimiza maandiko, na sio kupona tu, bali pia ndani mwake nini kinapatikana? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, alifanyika dhambi ili sisi tupate haki. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua dhambi na akafanyika dhambi, na kwa kipindi hicho Mungu hakuwa anazungumza naye. Ndio maana anapolia, kumbuka wakati wa chakula, mkate na samaki vilipokuwa vichache, alipoangalia juu na akaomba, nini kilifanyika? Chakula kikaongezeka. Alipokuwa anaangalia juu wakati kipindi kile akimwomba Mungu, Mungu alikuwa anafanya nini? Anajibu. Lakini kwenye hiki kipindi ambacho amepepa dhambi zangu, alipoangalia juu akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa kipindi hicho ndio tungeona Baba au Mungu wetu akishuka kwake kumsaidia. Lakini Biblia inasema aliposema maneno hayo na akafanya nini? Akakata roho. Na mwenyewe anasema kabisa kabisa kwamba Mungu amefanya nini? Amemwacha. Alimwacha kwa hicho kipindi kifupi tu, lakini alipozikwa na akampa nguvu sasa ya kushinda mauti na kuzimu, na akafufuka. Alipofufuka sasa alikuwa amemaliza shughuli zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Kristo alifanyika dhambi. Alipofanyika dhambi akaachwa, na sisi tukafanya nini? Tukakubaliwa. Utaona nyingine pale chini ya kwamba aliachwa, he was rejected that we may be accepted. Sawa sawa. Alikataliwa, akaachwa na Baba ili mimi na wewe tufanye nini? Tukubalike. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne imekuwa
Jesus died on our behalf. Alikufa kwa niaba yetu.
He died our death that we may share his life. Alikufa kifo chetu ili sisi tushiriki katika uzima na pia uzima wa milele unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikufa Kifo chetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kama alikufa kifo chetu, na nini kinatupea guarantee ya kwamba na sisi tutafufuka? Alipofufuka. Hiyo sasa hakuna kupishana, hakuna mtu kusimama kwamba haitawezekana. Itawezekana kwa sababu alikuwa katika mwili wa mwanadamu, na alipofufuka akafufuka na mwili uliotukuzwa. Ina maana gani? Na sisi tutafanya nini?
Tutafufuka.
Tutafufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, watumishi wa Mungu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Now, tuendelee sasa hapa kwa kusoma maandiko. Tutasoma, tulikuwa tumeshasoma Yohana 10 mstari wa 10 mpaka 11. Na tukaelewa kitu pale ya kwamba shetani alitaka, nia yake ilikuwa kwamba sisi tusiufikie ule ufalme wa Mungu, na akaweka mikakati kuhakikisha kwamba nini kinafanyika, sisi hatuna access wala nafasi yoyote na Mungu. Akafanya nini Kristo? Aje kama Adamu wa mwisho, na akaweza kukamilisha kila alikamilisha akiwa njiani kuelekea msalabani na pale msalabani. Na alipokamilisha, sasa sisi ni kutembea kwa yale ambayo alikamilisha kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutembea ndani mwake kwa imani. Kama ni kuhusu afya, Kristo Yesu alimaliza yote, kama ile ya tatu tulivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Alijeruhiwa ili sisi tupate nini? Tupate kupona. Sasa kama alijeruhiwa ili sisi tupate kupona, kama alijeruhiwa inamaanisha kazi ya sisi kuwa na majeraha, masikitiko na huzuni ilifanya nini? Iliisha. Na ndio maana akiwa msalabani alisema sasa masikitiko, taabu, shida, magonjwa, nini na nini. Tunahesabu hivi vitu vyote ambavyo alisema sasa vimefanya nini? Vimekwisha. Haya ndio tunazungumzia leo. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Tunazungumzia yale Yesu alisema nini? Yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mgonjwa, simama katika imani useme mimi nimepona. Na usio naomba Mungu ukisema na magonjwa toka. Simple Isaiah 53:5. Kwa kupigwa kwako mimi nimefanya nini? Nimepona. Bwana analiheshimu sana neno lake, na neno lake halimrudii bure. Lazima litatimiza nini? Makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. So, kuna kitu ambacho nataka pia tukiangalie. Yesu akiwa pale msalabani alikuwa Adamu wa mwisho. Na alipofufuka akafufuka kama mtu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiza. Kwa nini mtu wa pili? Mtu wa kwanza yule aliyekuwa na Mungu mara ya kwanza akiwa mtakatifu, mtu mwenye hajatenda dhambi, alikuwa anakula tu vitu, anafurahia tu maisha. Alipoasi, unaelewana? Alipoasi akapata nini? Jina. Jina hilo likawa nini? Adamu. So kulikuwa na the first man, Adam. Are you seeing that? Sikiliza vizuri, hebu tuende katika Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 15:45. Kuna kitu ambacho nataka ukielewe hapa. Kristo Yesu kwa nini akiwa msalabani anakuwa Adamu wa mwisho? Maana Adamu wa kwanza alipokuwa mtu wa kwanza Alikuwa na uhusiano na Mungu vizuri sana. Alipokeuka tu akamwasi Mungu, akafanyika kuwa nani? Adamu, na akatengeneza familia ya Adamu, yani Adamic race. What is a race? Jamii, akatengeneza jamii au kizazi cha Adamu. Unaelewana? Kwa hivyo nasema kwamba Kristo pale msalabani alikuwa Adamu wa mwisho, na alipofufuka bila dhambi, sasa yuko safi, hana dhambi, anarudi mbinguni na mwili wa kwenda mbinguni, vile mtumishi alikuwa anasema, na mwili wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo anakuwa mtu wa pili baada ya Adamu yule aliyekuwa mtu wa kwanza. Soma mtumishi wa Mungu.
Sura ya 15
Sikiliza sasa, hii statement iko sensitive. Unaweza jipata unazungumza na watu na ukawapoteza bure.
45.
Mtumishi soma Wakorintho wa kwanza 15:45.
Amen. Neno la Bwana linasema hivi. Yes. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza
Sikiza, mtu wa kwanza, kabla hujasema Adam, kuna koma mahali.
Yes.
Mtu wa kwanza.
Mtu wa kwanza.
Kwa nini anaitwa mtu wa kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Aliyeumbwa katika mfano wa Mungu. Sikiliza. Na kusema ukweli, angeamuru kitu chochote kingekosa kufanyika, kingefanyika. Tunaelewana? Maana aliumbwa katika mfano wa nani? Wa Mungu. Na akapewa na nini? Na uwezo na mamlaka. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa huyu mtu wa kwanza Adamu. Sasa jina Adamu linakuja pale. Tunaelewana? Aliumbwa na nafsi hai, vile Biblia inasema. So sikiliza vizuri. Alipotenda dhambi akawa Adamu wa kwanza, the first Adam, mwanadamu wa kwanza ndiyo, na ameleta dhambi duniani. So Mungu amekuwa katika process ya kutafuta the last Adam, that is the solution now, ya kuondoa hii shida ambayo huyu alileta. Kumbuka initially wakati alikuwa ana uhusiano na Mungu, anafanya kila kitu na Mungu, alikuwa the first man. Alipotenda dhambi, sasa kupitia kwake tukapata hii familia au kizazi cha Adamu ambayo wote ni watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi Kristo akaja kama Adamu wa mwisho. Sasa alipowekwa msalabani, yeye ni Adamu wa mwisho. Anapokufa, kumbuka amekufa kama Adamu wa mwisho, anafufuka na mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Anafufuka na mwili mpya.
Mpya.
Huu mwili mpya uko sawa na yule mtu wa kwanza. Tunaelewana? Yule mtu wa kwanza ambaye anaweza akaketi na Mungu. Kristo ameketi wapi? Mkono wa kuume wa Baba. Huyu mtu wa kwanza ambaye Adam kabla ya kutenda dhambi alikuwa na Mungu, anatembea na Mungu. Sasa huyu mtu wa pili ambaye ni Kristo Yesu, tunaelewana? Anaketi na Mungu, anafanya kila ambacho Mungu anaweza akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na Adamu. Sasa kuna kitu ambacho kinatokea sasa. Kama kupitia mtu wa kwanza ambaye ni Adam, dhambi ilipatikana na wote tukaathirika na hiyo dhambi. Sasa huyu mtu wa pili na ambaye pia ni Adamu wa mwisho, kupitia yeye tukikataa dhambi na tumwachie dhambi aiweke msalabani, sisi tunapitia sasa familia ya huyu mtu wa pili ambaye ni Kristo Yesu. Tunaelewana? Haleluya. Mwili wa Adamu wa kwanza ambaye ni mtu wa Adamu wa kwanza, huo mwili unawekwa wapi? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunapokea mwili upi? Mwili wa Kristo Yesu mwenyewe. Tunaelewana? Unaelewa mtumishi? Inakusumbua? What?
Mwili wa Adamu wa kwanza.
Mwili wa Adamu wa kwanza. Tunazungumza kwamba kuna substitute inafanyika, mabadilishano yanafanyika.
Mwili wa Adamu wa kwanza nani alikuwa nao? Mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikuwa amerithi mwili wa Adamu wa kwanza? Mimi, kwa sababu nilizaliwa na Adamu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ametoka juu. Soma mtumishi, umalizie hicho kifungu ndio kitatusaidia kueleza.
Nasema akawa wa kwanza,
Rudia tu, anza 45.
ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Akawa nafsi iliyo hai. Kumbuka huyu ni mtu wa kwanza na nafsi iliyo hai. Yaani amepewa nafasi ya kufanya nini? Ya kuchagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa yeye akachagua kutomtii Mungu. Katika huko kuchagua kutomtii Mungu, nini kilitokea? Uasi ukaingia, dhambi ikaingia duniani kupitia shetani. Ilipoingia duniani, sisi anapotenda hiyo dhambi, sisi tulikuwa wapi?
Katika viuno vyake.
Tulikuwa ndani yake. Kwa hivyo dhambi hii iliathiri Adamu pamoja na kizazi chake. Mungu amekuwa kwenye process ya kutafuta solution. Sasa sisi wanadamu ambao ni wana wa Adamu tumetokana na kizazi cha dhambi cha uasi. Kristo ametoka. Hebu soma sasa, naye Adamu wa mwisho.
Na 45b nasema Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Sasa Adamu wa mwisho akatoka wapi? Mbinguni, na alikuja kukipa uhai kila ambacho kilikuwa kimekufa ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, sio mwili ulikuwa umekufa. Nini kilikuwa kimekufa? Roho. Na roho ilipokuwa imekufa, we were dead spiritually. Roho ilipokuwa imekufa, tulikuwa tunatembea lakini tuna uadui na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaishi, tunapumua, tunafanya kila kitu, lakini kilichokuwa kinatungojea ni nini? Hukumu. Alipokuja Yesu Kristo pale msalabani kama Adamu wa mwisho, tukabadilishana. Mimi nikampa huu mwili wa Adamu ambao niliurithi kutoka kwa babangu Adam, nikampa yeye, yeye akanipa sasa mwili wa mbinguni. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakupaswa kwenda msalabani. Aliyepaswa kwenda msalabani ni nani? Ni mimi. Lakini kuna mabadilishano yanayofanyika hapa. Mimi ninampa huu mwili niliourithi kutoka kwa Adamu, ninampa yeye, yeye ananipa mwili wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini kinachotokea mimi nikifanya dhambi? Nikifanya dhambi, nimeuita huo mwili wa Adamu unirudie. Alafu nimeukataa huu mwili wa nani? Wa Kristo. Na ninapouita huo mwili wa dhambi, nimejiitia nini kingine? Adhabu na kifo. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Haleluya. Huu mwili tunaozungumzia wa Adam ulikuwa hai kimwili, lakini kiroho umekufa baada ya kutenda dhambi. Huu mwili wa Kristo unakuja kuhuisha ile roho iliyokuwa imekufa, na roho, kumbuka, ndio inaathiri mwili. So roho ikiwa hai, mwili pia unaathirika, na ambapo unakufa sasa. Sikiliza, kuna kitu kinatokea hapa. Roho ikiwa hai, mwili unafanya nini? Unakufa. Na mwili ukiwa hai, nini kinakufa? Roho. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Namaanisha hivi, wakati Adamu alitenda dhambi, sasa viungo vya mwili vilikuwa vinatumika kwa kutokumpa Mungu sifa na utukufu, kwa vitu visivyompa Mungu sifa na utukufu. Maana roho anayefanya mwili ufanye kazi vizuri amefanya nini? Amekufa. So hii nafasi inatawaliwa na roho mchafu ambayo inatokana na shetani, na ambaye alitenda dhambi na alianzia mbinguni uasi.
Yesu asifiwe. Tumeelewa kitu? Kama niko na mwili wa Adamu wa kwanza, nimekufa kiroho, kwa sababu huu ni mwili wa uasi. Lakini bado kiroho wako na nani? Na shetani. Ndio unaona hata ukijaribu kuona matunda ya kiungu, matunda ya Roho Mtakatifu hamna. Ni mchungaji lakini bado mwili uko active. Mwili haujakufa. Jicho akiangalia hivi kitu chochote tu anatamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu akaongea na ni Archbishop. So nakumbuka Pastor Joe. Akasema tu wazi ya kwamba nilikuwa nahubiri, wamama mkija kanisani muwe mnafaa vizuri, mkae vizuri. Nilikuwa nahubiri mahali nikaangalia mama alafu ujumbe ukapotea. Ujumbe unapotea tu kama wewe mwili haujafa kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili uliokufa kwa dhambi, mwili uliokufa kwa dhambi, hata walete binti wazuri wakae hapa hawana nguo, injili inaendelea.
Shetani anipoteza mimi. Naendelea.
Kwa sababu hamna chochote ambacho ninaathirika nacho.
Amen.
Huu mwili nilionao ulikufa kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ndio tunaita wanafiki katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, mwili ukiwa hai, maana hivi ni vitu viwili vinavyoishi kupambana. Mwili ukiwa hai, roho inafanya nini? Inakufa. Na roho ikiwa hai, mwili automatically unafanya nini? Unakufa. Sasa Kristo Yesu alikuja kuua kazi za nani? Za mwili, ili roho ifanye nini? Ihuishwe. Na roho inapohuishwa, sasa wewe connection yako inakuwa kwa Mungu. Lakini kama roho haijahuishwa, mtu mwenye unafurahisha, kitu chenye unafanya, unafurahisha nani? Huyu mwili. Tumeelewana? So mwili ukitamani, unajaribu hata uuze nini na nini, uhakikishe kwamba mwili umeridhishwa. Hivyo ndivyo vitu ambavyo madhara ya mwili. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Ndio tunasema kwamba Kristo Yesu alikufa kifo chetu, kifo ambacho tulistahili sisi, akafa ili sisi tufanye nini? Tuishi. Haleluya.
Amen.
Na unaweza kuwa unaishi unafikiri kwamba wewe ndiwe Kristo alikufia. Ukifikiri kwamba tukiangaliana hivi unasema kwa kweli kumbe ni mimi Kristo amefia. Na kuna vitu bado unafanya ni vya mwili. Wewe hauko miongoni mwa watu ambao ninazungumzia. Wewe moto ndio unakuhusu tu. Utaungua moto wa milele, sio moto wa kuonjeshwa tu kwamba mmeungua sasa tunaenda half time. Hakuna half time. Moto mtu anaungua paka, yani lunch yako ni nini? Breakfast ni nini?
Moto.
Supper ni nini?
Moto.
Na sio kwa siku kadhaa, sio kwa miezi, sio kwa miaka, ni milele. Kwa sababu this eternal soul ambayo tunazungumzia, hii nafsi iliyo hai ndiyo inakuchagulia saa hii penye wewe, kwa sababu it is in the soul that we find what? The mind, will, emotions and all that. So katika nafsi ndio unapata mawazo, hisia na mambo kama hayo. Ndani mwa hiyo nafsi bado, sasa hapo ndio inakuamulia, maana vitu mbele yako ni vingapi? Ni viwili. Naelewana watumishi wa Mungu? Ni nini na nini?
Laana na baraka.
Kifo na uzima, laana na nini? Na baraka. Na mwenyewe alitupea mtihani, ametupa mtihani akatuambia jibu. Alisema tuchague nini? Chagua uzima. So wewe mwenyewe labda ukatae tu, lakini nafasi ya kuchagua uzima ni sasa hivi. Kwa sababu wokovu tunaochezea huu alilipia gharama kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna swali? Nafurahi kuona.
Niulize tu swali mwalimu.
Uliza mtumishi.
Umeongelea sana kitabu cha Isaya. Kuna hapa jambo ambalo huwa linanipa fikra kidogo. Hii ya Isaya 6:8. Mungu anapouliza ya kwamba, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, Nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Kinaongelea Yesu Kristo ama ni Isaya ambaye
Yesu Kristo ndani ya Isaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mtu mwenye unaona kwenye Biblia huku nyuma kama amefanya, unaona ndani mwa huyu Adam, unaelewana? Kulikuwa na huyu mtu wa kiroho ambaye ni Kristo. Alipoasi akamwacha akapaki nini?
akamwacha.
Uchi. Alikuwa na vazi la haki. Vazi la haki, watu wao wanasema kwamba Adam anajishonea nguo. Wao kusema ukweli, nature ya maisha ya zamani ilikuwa ni kutembea uchi. Lakini alikuwa amepewa hilo vazi la haki, vazi ambalo halishonewi hapa duniani. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hapo akili zilikuwa kidogo. Tunaelewana? Wachana na saa hii akili, Biblia inasema kwamba siku za mwisho akili na maarifa itafanya nini?
Itaongezeka.
Ndio maana at least tuna nguo. Sawa sawa. Sasa alikuwa na vazi la haki ambalo ni Kristo Yesu ndani. Tunaelewana? Hii Biblia tunapoisoma, hii Biblia yote inamhusu nani? Kristo Yesu. Anayesaidia Daudi kuua Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yote hii, maana Yesu ni nani? Ni neno. Na hili neno linapofika kwenye agano jipya linafanyika mwili na linakuja linaketi na sisi. Kile chenye kimesemwa kwenye huku nyuma agano la kale, neno lenyewe linafanya nini? Linatuelezea sasa live. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? So ni Kristo Yesu. Haya. Kitu cha kwanza ukitaka kujua kwamba Kristo Yesu ndiye yuko ndani mwa Isaya, kabla ya hapo, hebu tuanze verse 1. Soma anzia mstari wa kwanza.
Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Kwa nafasi moja ni Roho anamshuhudia kuhusu wokovu. Sasa decision, chaguo liko kwa mikono ya nani? Ya Isaya mwenyewe. Amemwona nani? Bwana. Yeye ni mtenda dhambi. Kwa hivyo anaweza amua aendelee na dhambi na hakuna kitu kitafanyika mpaka siku ya hukumu. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani amewahi experience kitu kama hicho kwa maisha yake? Mtumishi.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi.
Wanasema kwamba huko juu wanaimbia Mungu nini? Mtakatifu, mtakatifu. So unaposikia kuhusu mtakatifu na wewe unaangalia maisha yako, je, una qualify kukaa naye? Ukijia kuchagua mahali ambapo atakaa. Endelea.
Dunia yote imejaa utukufu wake, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu.
Unaona Isaya mwenyewe anajisemea nini? Ole wangu. Kumaanisha anasema sitafaulu kufika wapi? Umeelewa mtumishi wa Mungu? We mwenyewe saa hii siku ambazo tunaishi hizi, we mwenyewe ndio unajichunguza na useme ole wangu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Wote tulio hapa, hakuna nabii, labda awe tu nabii wa uongo, atakayekuja kwako akwambie kwamba kuna hili na hili na hili. We ndio unajua, na hakuna nabii ambaye atakwambia penye utamalizia. We ndio unajua penye utamalizia. Unajichunguza tu. Isaya aliposikia au kuona mambo kama hayo, akasema ole wangu. Kumaanisha huyu automatically Isaya yuko kwenye nafasi ya nini? Ya dhambi. Na amesikia huko juu mtakatifu, mtakatifu.
Kwa maana nimepotea.
Akasema mwenyewe, kwa maana nimefanya nini?
Nimepotea. Na usikiliza. Chenye Bwana anahitaji kusikia kutoka kwako ni, Bwana wewe ni mtakatifu na mimi ni msherati. Unaelewana? Confess with your mouth. Sema na kinywa chako ili hii dhambi unayoisema damu ya Yesu ioshe, ubaki moyoni mwako uwe empty, Yesu akuje akae. Hawezi kuja akae mahali penye umesema kwamba Bwana nisamee. Bwana nisamee ukipenda, tafadhali Bwana nisamee. Na hivyo ndivyo tunasema kwenye microphone, Bwana nisamee. Haleluya. Unajua chenye Bwana anafaa kusamehe? Hata usitaje, unakijua? Nani anajua chenye Bwana anafaa amsamehe? Kama unakijua. Mimi nimeinua mkono nakijua. Mtumishi unajua? Nasema hivi, kila tunapoomba msamaha mbele za Mungu, sio kusema nisamehe. Unajua kama umekosea mtu, unaona? Sio kwamba ajui, anajua makosa yetu. Lakini je, unayataja? Na ukishataja, unaacha? Bwana Yesu asifiwe. So sio sasa nisamehe. Ni nini? Bwana wewe mtakatifu, mimi ni msherati. Sielewi huwa wanasema kitu ikaniambia maneno.
Kitu ilinitazama.
Sijui huwa watu wanasema hivyo, kitu ikaniambia. Na unaona, nimejaribu kuinterview watu wengi sana. Kila mtu mwenye anasema na kitu iliniambia atakuwa amekosea na amekamatwa. Ni Tanzania pia mna vitu kama hivyo. Sema kwamba nikasikia ka sauti kananiambia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So anyway, ni kama hiyo hicho kitu ambacho tunakisikizaka. Lakini hii sauti iko loud and clear. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata saa zingine isipozungumza inakusukuma tu uache kitu fulani. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Yes.
So hapa ndo Isaya anasikia sasa sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ikishuka hivyo, it means you have the Spirit of God. You have the Spirit of Jesus ndani mwako, because there is no connection between you and heaven if there is sin in between. Hii dhambi inapoondolewa, then unapata ile track ya mwana wa Mungu. Kumbe tulisema track ya mwana wa Mungu ni kuitwa mwana wa Mungu ni gani? Roho Mtakatifu. Hiyo ndio Bwana hawezi akang'ang'ana kuuliza. Unaona Adamu walikuwa wamefanya nini? Wamejificha, wamepotea kwenye line. Unaona nini? Kuna huku Kenya pikipiki za loan. Akikupa anajaribu juu chini waweke sehemu fulani yenye hutapata ka kitu kenye katafanya wakupata haraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoanza Biblia, tunaanza na kusikia kwamba Bwana akamuita Adamu kweli. Wakati anamuita tu ni wakati ule amefanya nini? Yaani ametoka kwenye line, hapatikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naelewana watumishi wa Mungu?
Yes.
So umeelewa mtumishi? Chapter yenyewe imekusaidia tu kukuelezea kitu, nadhani umeshaelewa hapo. Okay. Natumai maswali yameisha, tuendelee. So, kitu kinachosababisha tu sisi tupate haki ya Mungu ni ule huruma wa Mungu. Ile ndiyo alternative. Yaani alternative yetu kupata haki ni kupitia tu huruma wa Mungu. Hatuna kingine, ni kwa huruma wa Mungu tu. Kwa sababu sisi tulikuwa tumeachwa huko. Tulikuwa tumetengwa huko. Kilichokuwa kinatuhusu ni kifo tu na mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, tunapozungumza kuhusu tulikuwa tunazungumza kuhusu mwili huo. Mwili. Now, Kwenye mwili wa Adam, ukitenda dhambi, mimi nitajua? Siwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini siwezi nikajua?
Wewe si mwenye dhambi.
Eh?
Wewe ni mwenye dhambi kama mimi.
Mimi siwezi, mimi ni mwenye dhambi kama yeye.
Nasema hivi. Unapotenda dhambi mimi wewe huwezi ukajua kwa sababu na wewe ni asili yangu.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. So dhambi huwa inafanyika ndani au kwenye kitu kipo kwenye huu mwili wako. Unaelewana? Na humo kama babangu alikuwa msherati na mimi hata kama nafanana mamangu sura. Thank you very much. Sasa wacha tuendelee watumishi wa Mungu. Okay. Uzima wa mtu upo kwenye damu. Na unasikia kwamba alitoa wakati mwili umeumbwa pale, kilichofanya huyu jamaa kasimama kilikuwa nini?
Pumzi.
Pumzi ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu akiishiwa damu huwa inakuwaje? Mimi nimekuwa na mtu mwenye ako na painti moja ya damu. Anaongea, anafanya kila kitu. Mwili ilikuwa yellow, kila kitu ilikuwa hivyo. Niliwahi ona mtu kama huyo. Okay, anyway, wacha tusonge kwa hiki ambacho tunajaribu kukizungumzia. Babangu akiwa msherati au muuaji, mimi nina sura ya mama, lakini pia ninaua. Bwana Yesu asifiwe. So nini kinasababisha niue?
The blood, damu.
Ni damu, alright? Kwa hivyo kuna extension ya uhai wa huyo mzee ndani yangu, alright?
Kupitia kwa damu.
So wakati Kristo anamwaga damu hivi, anatoa nini yake? Anatoa uhai au uzima kwa ajili ya nani? Na kupitia huo uzima ambao alitoa, mimi nikapata damu mpya ambao ni uhai au uzima mpya. Sasa badala ya kifo, nini chenye niko nacho? Uzima, tena uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. So, kupitia kifo cha Yesu Kristo, mwili unagundua damu, kazi yake. Kazi ya mwili kujeruhiwa na kufanya hivyo nini?
Ili itoke damu.
Ili mwili kujeruhiwa na kila kitu hicho ni kwa ajili ya huu mwili wangu.
Yeah.
Huu mwili. Unaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na damu yake kumwagika ni kwa ajili ya kusafisha damu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho wanasayansi hawakufanya research vizuri wakaelewa kuhusu hii damu. Ndani mwa hiyo damu kuna kitu ambacho jicho halijawahi jua, sikio kuona, wala sikio halijawahi kufanya nini? Kusikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna witness mkali sana kwenye hiyo damu. Nilikuwa kwenye mkono akionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Damu iko kila mahali. Mwili wako huo uko na witness wa Mungu kila mahali. Umejua hivyo? Umejua hivyo watumishi wa Mungu? Haujajua eh? Kwenye mawazo ndio uwe na mawazo nzuri, sawa sawa.
Nini inafaa iwe intact kwenye mwili? Damu. Pastor George, right? Sikiliza vizuri watumishi wa Mungu. Damu iko kila mahali kwa kiungo cha mwili. Jicho likitamani, nini kinaiwezesha hilo jicho kutamani?
Damu.
Mtu mwenye amekufa hawezi akanini? Akatamani. Anaweza angalia hivi, lakini sikiliza vizuri. Kuna connection ya hii damu kuwa kila mahali kwenye mwili. I'm sorry to use this. Ukiona kitu cha mtu, au hebu tutumie mfano wa ule askofu. Alipoona na macho, mbona ujumbe wa Mungu unapotea? Damu inakimbia katika kila sehemu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia viungo husika ya kwamba sasa umepatikana. Unaelewana watumishi wa Mungu? I'm sorry kutumia hilo, lakini kwa sababu tu ya kuelewa. So ndani mwa hii damu kuna uzima ambao sasa Kristo alipoweka damu yake ndani mwetu, hii damu nayo kuna viungo ambavyo haifanyi navyo. Umeelewa mtumishi wa Mungu?
Inafanya na vyote. Damu ya Yesu inapoingia
Inapoingia
inasimamia viungo vyote.
inasimamia viungo vyote. Ya kwako pia ilikuwamo, lakini ilikuwa imefuata baba, baba ambaye arithi kutoka kwa babu, babu ambaye arithi kutoka kwa babu na babu na babu mpaka kwa Adamu kule. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya Yesu nayo inapoingia inaanza kuua. Kama kuna kausherati inaanza kusema mimi hii, inaanza kudeal na haya mambo ambayo yalikuwa yanakusumbua. Kama ni usherati, mimi sina usherati. Inafanya nini?
Unaondolewa.
Inatoa. Bwana Yesu asifiwe. So ndio unaona uzima tulionao, kama kweli hauhusiki katika dhambi, maisha ulionayo ni ya Kristo Yesu. Kwa nini? Nilikuwa msherati na saa hii hata sijui usherati uliendaje. Nilikuwa mwizi na saa hii sijui wizi vile ilienda. Bwana Yesu asifiwe. Na ikijitokeza hapa mbele, najua vile nadili nayo na haitajitokeza tena. Umeelewa sasa mtumishi? Nimekuwa naelezea huyu mtumishi kwa sababu aliuliza swali. So ndani ya miili zetu, kinachofanya mtu akiua mahali popote, wanasema ni damu ya baba yake. Kama sio kusema damu, wanasema ni nini? Au babu yake aliua, wanasema ni nini? Madhabahu.
Ni asili ya
Hapa Kibisha anasema ni madhabahu.
ni asili pia.
Ni spirit. Sio tunasema ni spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Hawaitangi ni damu inasumbua mtu, wanasema ni madhabahu inasumbua mtu, hawasemi ni damu.
Anasema nini?
Alafu kugundua mwalimu kugundua ya kwamba kweli damu ndio inadetermine kila kitu, kwa sababu Kain anapomuua ndugu yake Abel, Mungu hasemi kwamba nasikia roho ya ndugu yako ikilia. Anasema ama madhabahu, anasema nasikia damu ya ndugu yako.
Maana imebeba uhai.
Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa inalilia wapi?
Ardhi.
Huko. Ilikuwa inalilia wapi?
Kwenye ardhi.
Kwenye ardhi.
Ilikuwa inalilia ndani ya huyu nani
Masikioni mwa Mungu.
Inalilia huko.
Ilikuwa inalia masikioni mwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa inalilia wapi watumishi?
Mwa Mungu.
Kumbuka kwamba hapa kuna uhusiano ulikatika kati ya Mungu na mwanadamu.
Inalilia huko.
It is from the ground. But now remember one thing, Pastor George. He had died. Tunaelewana? Huyu ako chini, is not connected there. Mtu wa mwili hataelewa vitu vya nini? Vya rohoni. Kwa hivyo inabidi tu mjibu kimwili. Yaani in other words, Mungu anaonyesha huyu mtu kwamba umeua.
Vile watakuua.
Sawa sawa? Kwa sababu roho yake ilikuwa ishafika kule. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana watumishi wa Mungu. Na roho kwenye mwili wa mwanadamu. Tutafanya research baadaye, tutazungumzia kwa sababu kuna kazi nyingi. But tunapozungumza kuhusu kwamba inalilia kwa ground. Sawa, kwa ground ili Kaini afanye nini? Aelewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona Mungu anakuruhusu uote ndoto, uone maono. Lakini ukiwa kwa mwili unaona tu vitu vya dunia hii. Tunaelewana? Hata unabii unatoa tu wa vitu vya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu niwaambie, turudi tu hapa. Vitu ambavyo tunaviona vinavyotokea. Hakuna nabii huwa anasema nimeenda mbinguni, wala kukuambia kwamba ripoti ninayopata kutoka kwa Mungu ni kwamba wewe ni msherati. Hakuna. Na kuanga tu nimekuja kwa hiyo nyumba yako nikaona sijui nini na nini na nini. Umekuja kwa nyumba yangu, kwanza fanya mistake uniambie mimi. Umekuja kwa nyumba yangu au kwa kanisa yangu? Vile watu wanasema. Kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni kwamba kama kweli wewe ni nabii wa Mungu, ripoti unapata kutoka wapi?
Mbinguni.
Kama unapata tu za hapa duniani, jua kwamba una baba yako na baba wa hii dunia tunamjua. Mwenye anaonyeshanga watu vitu ili wamheshimu. Na ndio manabii wa uongo wanafanya, wanakuonyesha naona gari ili umheshimu. Anajua chenye unaleta kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. So hapa hebu tusome Kumbukumbu la Torati 19:21. Yesu alitoa uzima wake ambao ulikuwa ndani ya damu akatupea sisi. Maana ndani ya damu, ona watumishi wa Mungu, ilikuwa jicho,
Jicho.
mkono.
Mkono.
Sasa hapa kama alitoa damu, hiyo damu iliingia wapi? Ndani ya mwili wetu. Nefesh for nefesh. Wagiriki au Wahibru wanasema hivyo. Ni damu kwa damu. Sawa sawa? Kama alitoa mwili, na sisi hapa anahitaji tutoe nini?
Mwili.
Ukitoa mwili ukiwa na hiyo damu chafu, anakupea mwili pamoja na damu iliyo safi. Kwa nini tunazungumza hivi? Spirit za boma zenu, za mababu zenu, kwa nini zikikutafuta wewe hazikupati? Kwa sababu kwenye lineage yao au kwenye laini yao wewe ulifanya nini? Ulipotea. Kwa nini? Mwili mpya, damu mpya. Sasa hapa katikati wakikutafuta hawakuoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
That is now disconnection. Sawa sawa, watumishi wa Mungu.
Kumbukumbu la Ndio.
Tunaelewana? Ndio maana mimi hata kama huko nyumbani kuna vitu vinafanyika ili watu wakaweze kurithi kitu chochote, haviwezi vikanishika mimi. Ndio maana mimi mtu akienda kwa waganga kutafuta hata jina Philip hapatikani. Kwa nini? Saa hii sio Philip anaishi. Wanaweza mwambia Philip alikufa kitambo sana. Nani anaishi? Kristo Yesu. Ndio maana tukifika chapter 16 tutapata kwamba sisi tuliompokea Kristo aliye yupo ndani mwetu haturokeki.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wachawi wakitutafuta hatupatikani. Ila sisi ndo tunadili na vitu vyao vibaya sana. Au apate habari mbaya kwamba huyo mtu mnayemtafuta ana malaika zaidi ya 1000 wanaomzunguka. Bwana Yesu asifiwe. So kama unataka, unajua kuna vile vitu ambavyo hata unajaribu kuacha haviachiki. Mchungaji lakini katapia kwa wazazi, katapia kanini kanini, bado kako ndani mwako, hakaishi. Sababu ni hii, haujakubali haya mabadilishano. Hebu soma mtumishi wa Mungu.
Kumbukumbu la Torati 19:21 sema, wala jicho lako lisiwe na huruma, Uzima kwa uzima.
Unaona, uzima kwa uzima. Sasa hili linatimia hapa. Ilikuwa sheria ndio inazungumza ambacho ni kivuli, lakini sasa imekuja kutokea. Tulikuwa tunazungumza kwamba sheria ilikuwa inazungumza tu, hapa ni reality. Yesu mwenyewe amekuja. Sheria inaposema uzima kwa uzima, Kristo anakuja na uzima wake uliokuwa ndani ya damu na anaimwaga. Tunaelewana? Kumbuka hiyo damu inabadilishana na yangu. Mimi hiyo ile inayomwagika pale msalabani ni chafu sana. Unaelewana watumishi wa Mungu? Hiyo damu inayomwagika hapo, tunaelewana? Inasafisha yangu. Sawa? Inasafisha yangu, inafanya kila usafi ndani ya huu mwili. So unapoingia ndani kuna uzima, na mwishowe tutapata nini? Uzima wa milele. So walisema jicho kwa jicho na nini? Uzima kwa uzima. Kwa hivyo alitoa uzima wake ili mimi nipate, alitoa uzima wake ili mimi nipate uzima. Soma mtumishi, malizia. Umemaliza hiyo? Basi umemaliza yote.
Nimemaliza.
Ehe.
Mkono kwa mkono na mguu kwa mguu.
Ilikuwa ni kama umekata mtu mkono, wewe nao unakata nini?
Uzima. Yes. Mguu.
Unakatwa nini?
Mkono.
Lakini hapa tunazungumzia uzima kwa uzima. Na Yesu Kristo alitoa uzima wake ili sisi tupate uzima. So ndani huu uzima unapatikana wapi? Uzima aliyotupea sisi unapatikana wapi? Ndani ya damu. Hebu tusome katika Leviticus, mambo ya Walawi.
Yeah.
Mambo ya Walawi tusome 17 kuanzia 11.
17:11. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Uhai wa mwili uko wapi?
Katika damu.
Katika damu. Kama uhai uko ndani ya damu. Kwa hivyo Kristo alitoa damu yake ili sisi kupitia hiyo damu. Sasa kama dhambi inasababisha mauti, kama na damu ikija inaondoa hiyo dhambi. Kwa hivyo ndani mwetu badala ya mauti tunapata ni nini kiko?
Uzima.
Uzima. Umeelewa sasa mzee?
Yeah.
Damu hii inapokuja inaondoa kile kitu ambacho kinatusababishia mauti. Na inapoondoa hiyo dhambi, sasa tunabaki ndani mwetu na nini? Na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame tuombe kwa sababu somo lina, hebu simama watumishi wa Mungu niombe kwa sababu somo.
Tuwezeshe Bwana.